Kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ni katika wakati ambako kibubu changu cha Empower kiko sawa kabisa na nina uwezo wa kupata mara mbili ya kile ambacho nimekiweka, lakini nina uwezo wa kukopa mpaka shilingi 500,000. Naitwa Clifford Mario Ndimbo na kukaribisha katika Kabumbu Show tukiwa pamoja na Vodacom. Kazi ni kwako, au hapa kasi tu, na kualika nikiwa pamoja na Ali Maete mbele na Ibrahim Masud Maestro.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Katika siku ya leo, jambo ambalo tunakwenda kulitizamia ni mchezo ambao umepita wa wakubwa wa soka la Tanzania au wakongwe wa soka la Tanzania, Yanga na Simba ambao walicheza mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambao hata hivyo kuna matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza, lakini kubwa likiwa ni lile la mashabiki wa Simba kuvunja viti vya uwanja wa Taifa, na adhabu ambayo imetolewa ni pamoja na timu zote mbili, Simba na Yanga, kutotumia uwanja wa Taifa. Ndio jambo kubwa ambalo tunalitazamia hili, kutotumika uwanja wa Taifa kwa Simba na Yanga kutokana na zile vurugu ambazo ziliweza kujitokeza kutoka kwa mashabiki wa Simba.
Ukiangalia kwa maana ya mmiliki wa uwanja, serikali kwa sababu ndio mmiliki wa uwanja. Ukiangalia kwa mtazamo huo unaona ni sawa, kwa sababu unapata tabu mtu kuunganisha kati ya matokeo yale ambayo yametokea, aidha mwamuzi ndio kasababisha au chochote kile kimetokea uwanjani na kung'oa viti, yani hakuna uhusiano. Kwa hiyo ukitazama kwa mtazamo huo, kwa maana ya mmiliki wa uwanja mwenyewe ameona hapana, labda nitoe adhabu kwa hivi vilabu, kwa maana vilabu vya Simba na Yanga visichezee, kwa sababu sasa imeshakuwa nafikiri ni mara ya zaidi ya mara ya 4, zaidi ya mara ya 5 sasa hivi kwamba unakumbuka miaka 4 iliyopita vishawahi kung'olewa viti pale katika mechi moja ambayo walicheza Simba, kuna mechi nyingine walicheza Yanga viti vikang'olewa. Swala pia katika mechi hiyo kuna watu katika taratibu za kuingia walielekea kuvunja geti. Kwa mtazamo huo utaona ni sawa, ingawa bado kuna swala la watu kutambua umuhimu wa kuwa na kiwanja kama kile, kwa sababu mmoja kati hakuna mchezaji ambaye hataki kuchezea uwanja mzuri kama ule. Na ukiangalia katika viwanja vilivyopo katika ambavyo vinacheza katika ligi kuu ya Vodacom, uwanja ambao wachezaji huwa wanaenjoy ni uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kukosa uwanja wa Taifa kwa Simba na Yanga itakuwa ni pigo kwa wachezaji, of course pamoja na kwa timu kwa ujumla, ingawa adhabu yenyewe haiwagusi wale ambao waliosababisha haya matatizo yote, kwa sababu timu inapopewa adhabu, inapopigwa faini ya shilingi milioni 5 na kugharimia ukarabati wa uwanja, hakuna timu ambayo inaweza kumtuma mshabiki wake kwenda kung'oa viti kama timu ikifungwa au mwamuzi akiharibu mchezo.
Maanake kwamba hata siku nyingine anaweza kurudia tu kwa sababu anajua kuna mtu analipa.
Hata siku nyingine anaweza kurudia kwa sababu yeye haguswi. Wenzetu walishakwenda mbali kwa nchi ambazo zilizoendelea huko Ulaya, walishakwenda mbali, walianzia huko kama sisi hapa tulivyoanza, lakini walikwenda mbali wakaweka zile fence za kuzuia kwanza washabiki kuingia, baadaye wakaweka kamera, na ilifika hatua, kwa mfano hata Misri ilifika hatua mtu anaingia kwa kitambulisho ambacho yani wanajua hapa katika city fulani amekaa mtu fulani, yapo kama ile city itaharibika, wanajua kabisa Clifford Mario Ndimbo ndio aliingia saa 7:30 na alikaa city hapa, kwa hiyo imeharibika, wanajua wewe Clifford utakufuatia wapi.
Maestro, uwanja sasa hautatumika wa Taifa, Simba na Yanga.
Na moja kati ya matatizo makubwa ya football Tanzania kwenye in terms of financial ni kwamba clubs zinategemea gate collection ili kuweza kupata kila kitu. Kwa hiyo ina maana hata kwa mfano kwenye hizi fine ambazo wanapewa wanaweza wasilipe moja kwa moja cash, labda bank au whatever, wakasubiri kwenye collection ikakatwa juu kwa juu kule, watu ndio inavyotokea. Lakini kiukweli kitu cha kwanza mashabiki wanapaswa kulaumiwa sana kwenye hili. Forget about viti kuvunjwa kwenye nyanja zote, Sisi wa Tanzania tumekuwa ni waharibifu kwenye nyanja zote, huwa hatujali vitu vya kwetu. Nafikiri unakumbuka wakati uwanja unafunguliwa kuna watu walikutwa na kujoa, yani wamezidi kukojoa kwenye yale masinki yale ya ile ya kujolea, lakini masinki ya maji unakuta mkojo unaelea pale, mtu kasimama pale na kujolea pale, kwa sababu ule uwanja umejaa sana, hamna sehemu kujolea, watu wakojoe sehemu nyingine umejaa, wanaenda kukojoa kwenye yale masinki ambayo ni ya kunawia mikono.
Masinki yale.
Huyu ndio Mtanzania ambaye wengine wanatoka na koki.
Wengine wakawa wanaondoka na zile koki, unaenda kujisaidia lakini unafanya na mambo yako mengine,
Huyu ndio Mtanzania ambaye anaweza ukamkuta akaenda kwenye mbuga za wanyama akapiga tembo 10, 15. Huyu ndio Mtanzania ambaye unaweza akaingia katika siti ya basi akakaa na kiwembe akachana ile siti. Nafikiri utakumbuka wakati ukisoma shule akachana ile siti, anakuweka alama tukuona tu kama ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea.
Kuweka alama.
Huyu ndio Mtanzania ambaye unaweza kumkuta sehemu akachora ukuta sehemu nyingine yoyote.
au ndo wale wanaochora chora ukuta.
Kwenye mazingira haya kikweli mashabiki wamevitesa sana vilabu na wataendelea kuvitesa sana vilabu vyao, kwa sababu wamekosa kuwa na elimu ile ya kutambua kwamba hivi hichi kitu ni cha kwetu na sio cha Simba au Yanga peke yake, ni kitu cha taifa la Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kuna kipindi ilikuja timu kama Ivory Coast hapa, ilikuja Brazil, kwa sababu yote yani hao wote walikwenda kuutangaza huu uwanja.
Brazil walikuja hapa kwa sababu kuna uwanja.
Kwa hiyo moja kati ya matatizo makubwa ni hayo.
Nilidhani kwamba ingewezekana kwamba mashabiki wakaambiwa kwamba mechi za Simba za nyumbani sasa. Sawa, moja kati ya njia ni kwamba kwa sababu mashabiki waliofanya ni wa Simba, basi mechi za Simba za nyumbani manake ni kwamba mashabiki watusubiri.
To play, wanasema to play behind the closed doors.
Behind closed doors.
Inawezekana to play behind the closed doors, lakini tayari kuna uharibifu ushafanyika. To play with behind the cloud, na hiyo atakicheza atakwenda hiyo collection ataipata wapi? Sio kwenda kulipa, kwa sababu kama tunategemea kuhusiana na mifuko ya klabu hizi kutoka kwenye gate collection, utaipata wapi kama hawaingii mashabiki kwa sababu ya kulipa?
Sawa, hii ni Kabumbu Show kupitia hapa East Africa TV tukiwa pamoja na Vodacom, na huu ni muda mzuri sana wa kuweza kutembelea katika maeneo mbalimbali kwa kuperuzi kutumia internet ya Vodacom ambayo ina kasi zaidi.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu unajua mimi napenda mafuta. Zite.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda, nitoke chichi.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa hapa mbele hapa uzile sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige huu mpaa na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Asante sana Vodacom na kwa hisani yako kubwa. Basi sasa tunatembelea mitandao ya kijamii kwa kutumia internet yako yenye kasi zaidi, na tunatembelea katika ukurasa wetu wa Facebook, Kabumbu Show. Ramadhani Hassan anasema kwa nini msalaba huu ubebwe na vilabu tajwa ikiwa uharibifu umefanywa na mashabiki? Kwa nini hao mashabiki wasifungiwe wao kuingia hapo National Stadium pindi timu tajwa zinapokuwa zinacheza mechi? Ingawaje kwa hapa Tanzania ni swala gumu.
Ni kweli ni vigumu kwa sababu bado hatujakuwa na miundombinu ambayo inaweza ikatumika ili kila mtu anayeingia atambulike ni mtu fulani kaingia. Sisi tunatambua tu idadi ya watu ambao walioingia, lakini bado kuweza ku identify nani na nani kaingia bado ni shida. Kwa hiyo at the end of the day unakuta wanaokwenda kupata mzigo huo ni vilabu, wakati vilabu wala viongozi wa vilabu hawajahusika na hawajawaambia washabiki wao waende kufanya hicho walichokifanya. Kwa hiyo ni washabiki tu wenyewe wameamua kufanya, tena kundi la washabiki wachache wameamua kufanya, lakini baadaye mzigo huo wanakwenda kubeba vilabu.
Paul Amiri Chambo anasema TFF wamekosea sana. Yanga hana kosa lolote, walioanza kuvunja viti wafungiwe wasicheze uwanja ule ili wajifunze. Yeyote atakayefanya hivyo haruhusiwi kuchezea. Yanga anaonewa, hakufanya fujo, iweje na yeye ajumuishwe kwenye kesi sio yake? Au samaki mmoja akioza wameoza wote? Sio haki hata kidogo.
Nafikiri kuna mageti pia yamevunjwa. Kuna mageti pia yamevunjwa.
Mageti ilivunjwa wakati wa kuingia.
Yamevunjwa, lakini pia kuna viti nafikiri pia vimeng'olewa upande pia wa Young Africans wakati huo pia. Kwa hiyo sidhani kama ni adhabu ambayo inaweza kukwepeka kiukweli.
Inawezekana kwamba Vurugu kubwa ilionekana wakati wa goli, lakini wanasahau kwamba nje pia pande zote mbili kuna mageti yalivunjwa.
Of course vurugu kubwa inaonekana wakati wa goli huku. Wanasahau pia kwamba nje kulitokea vurugu pande zote mbili, kuna mageti yalivunjwa. Wako wanaolalamika kuhusiana na utaratibu wa uingiaji uwanjani. Watanzania bado hawajakuwa na elimu ya kwamba football ni mtoko ambao wanaweza kutoka wakaenda wakasema wanatoka na watu familia yangu na kwenda kuangalia football. Hawajakuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo ina maana utaratibu ule kuingia mapema viwanjani ni kwa watu ambao wanatoka mbali sana ambao wanaweza kufika pale kaingia uwanjani. Lakini majority ya watu ambao huwa wako karibu na uwanja hufika pale nje ya uwanja wa Taifa na kakaa kusubiri dakika 10 zimefika ndio wakaingia viwanjani. Lakini haitengenezi picha ya wewe kwenda kuvunja geti ili uweze kuingia uwanjani. Kama uliona kama nisiweze kuingia uwanjani mapema, nisiweze kuvunja geti, ingewezekana kuingia uwanjani mapema ili usifanye tukio la kuvunja geti.
Yaani bahati mbaya kwamba matumizi haya ya tiketi yalianza kwa mara ya kwanza kutumia katika mechi kubwa, mechi ambayo inachukua watu zaidi ya 40,000, na wengi kama hivyo walivyozungumza maestro, wengi wanakujaga uwanjani saa 9, saa 8:30, saa 9, wakati mechi inaanza saa 10. Na hata ulimsikia mheshimiwa waziri alipokuwa anazungumza, alizungumza kwamba kama mheshimiwa waziri wa michezo, kama watu wangekuja mapema saa 5 mageti yakafunguliwa, wakaanza kuingia tangia saa 5, pengine kusingekuwa na foleni kubwa. Maana ilifika saa 10 bado foleni zilikuwa kubwa na watu wanasikia tayari kelele, timu zao zinacheza.
Mimi nilikuwepo uwanjani mapema sana toka saa 1 asubuhi.
Kwa hiyo ikawa
Watu wengi walikuwepo wamepanga foleni na mageti yalikuwa haya.
mageti yalikuja kufunguliwa around saa 6:30 nafikiri. Mageti yalifunguliwa around saa 6. Kwa hiyo
Kwa hiyo bado utaratibu haukuwa sawa.
ni moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa kujifunza, kwa sababu siku zote kitu unapoanza mara ya kwanza huwa lazima unachukua nafasi pia ya kujifunza ili makosa kama hayo yasijirudie katika mechi zijazo.
Lakini haikupi warrant. Bado haikupi warrant.
Lakini bado haitoi justification ya kwenda kuvunja mageti, kwa sababu ile ni mali ya Watanzania, kama ulivyozungumza maestro, ni mali ya Watanzania, mali ya wote.
Haikupi warrant kufanya unachokifanya. Kwamba fanya hii hapa.
Wewe kuna kodi yako pale.
Alois Emmanuel anasema wanakosea kufanya hivyo, usihukumu tatizo bila kushughulikia chanzo cha lile tatizo. Hata kama watafungia wasicheze uwanja wa Taifa kwa muda maalum, wakija wakiruhusu wacheze, kama mambo yatakuwa kama yale, basi vurugu ni zile zile. Kitu cha muhimu washughulikie uongozi na sio kukataza kutumia uwanja wa Taifa. Faraji Kimbache anasema vilabu vijue kwamba mtegemea cha ndugu hufa masikini. Huko ni kwenye mitandao ya kijamii na tumeangalia upande wa Facebook, na sasa tunapata nafasi zaidi ya kutembea mtaani na Frank Charles Gibebe.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo mtaani na wadau wa soka kuzungumza mengi ambayo mmeyazungumza hapo, lakini tunawapa nafasi na wenyewe kusikia kipi ambacho anakizungumzia. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, niko na mtandao bora nchini Tanzania, mtandao wa Vodacom. Tuwape nafasi wadau wa soka, alafu tena nitarejea kwako Clifford Mario Ndimbo.
Mimi nadhani si sawa kwa sababu TFF na waamuzi wao ndio wenye makosa. TFF ina maana wanaamuzi wabovu, hawawapi kozi ambayo sheria zimebadilika za soka, ina maana hawashirikishi vilabu.
Lakini hata kama mwamuzi amekosea, ni sahihi kuvunja ama kung'oa viti?
Zile ni hasira kwa sababu watu wamekuja kuangalia mpira, hawajaja kuangalia, ina maana ni vurugu, umeelewa? Kwa hiyo ina maana inatakiwa kama ni hivyo, ina maana serikali basi ingechukua majukumu, ina maana ifungie mashabiki vilabu, ina maana vicheze kwenye uwanja.
Mimi katika maoni yangu mimi nasema serikali haiwatendei haki vilabu viwili.
Kwa namna gani?
Kwa namna moja kwamba serikali yenyewe au TFF imesababisha mambo haya yatokee. Nadhani hata Misri kulitokea vitu kama hivi mpaka watu wakauana. Hii ni mara ya pili refari anaboronga. Mara ya kwanza Yanga na Coast. Bwana yule refari yule akafungiwa mwaka mmoja. Mechi yake ya kwanza ni ya juzi Yanga na Simba.
Kwa hiyo wewe kwako unafikiri nani ambaye angetwishwa zigo ile ama adhabu ingemkuta?
Mimi naona TFF wangetusha mzigo huu.
Wewe kama mdau wa soka unafikiri hii iko sahihi na unaizungumziaje?
Hii kwa kweli haiko sahihi, kwa sababu kwanza lazima kwanza uangalie kwanza, je, unaufunga kwa sababu gani?
Kwa vipi? Kwa sababu viti vimevunjwa, vurugu zimetokea.
Sawa, viti vimevunjwa, vimesababishwa na kitu gani mpaka viti kufikia hatua viti kuvunjwa? Zimekuja hasira kutokana na uchezeshaji mbovu, sawa, wa last man 1 na last man 2 pamoja na referee pia uchangia, kwa sababu viti vimevunjwa uwanja wa Taifa, ndo ufungiwe uwanja wa Taifa, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa unafikiri labda serikali ingechukua adhabu gani?
Ingechukua adhabu hii kwamba wale ambao walifanya uharibifu ule, sawa, wangepigwa faini, sawa, mashabiki, sawa.
Mashabiki sasa.
Aidha wangesema bana, kutokana na idadi kubwa ambayo mashabiki wanaingia kwenye Simba na Yanga, sawa, wafanye labda Nusu kwa nusu kama jinsi ilivyofanyika siku ile ya nani, kama jinsi ilivyofanyika siku ile kati ya Mazembe na nani na Young Africans. Kwamba bana wakifika mashabiki labda 40,000 uwanja unafungwa. Umeona? Kwa hiyo vurugu haiwezi ikatokea kama ile pale. Ile pale ni wingi wa mashabiki na kupandwa na jazba.
Uwanja umefungwa sasa. Simba na Yanga hazitoutumia tena uwanja wa Taifa kutokana na yale ambayo yametokea katika mchezo wao. Wewe unalizungumziaje hili?
Kwa jinsi serikali ilivyofanya, mimi naona imechukua hatua kubwa sana, kwa sababu tunaangalia huko Ulaya kwamba mtu au timu inapofanya makosa, tukikumbuka mwaka ya nyuma kidogo Misri, mashabiki walifanya vurugu na kusababisha mauaji, lakini serikali ilichochukua hatua ni kufungia mashabiki, timu icheza bila mashabiki. Kwa hatua ya serikali kuchukua hatua ya kuifungia Simba na Yanga kutumia uwanja wa Taifa ni hatua kubwa sana. Wangefanya kwamba wafungie Simba na Yanga kutokutumia mashabiki, yani kutokucheza na mashabiki.
Okay, mwamuzi aliyechezesha mchezo huo uwezo wake kama mshabiki
Na ndio kwa sababu uwezo wake kwa siku hiyo ilikuwa ni poor performance, lakini ni mwamuzi mzuri ambaye ana beji ya FIFA na ni mwamuzi mzuri pia, japo
ni tunasema mapungufu ya kibinadamu.
ni mapungufu ya kibinadamu, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama goli la Misitambwe, ukiangalia kwa replay ndio unaona kama kashika, lakini ukiangalia kwa macho mara moja, kwa sababu yeye angalii kwa replay kama tunavyoangalia sisi kwenye TV, umeona? Sisi tunaangalia kwa TV ndio maana kashika kashika, lakini anaangalia kwa mara moja tu.
Wewe unafikiri haya yamekuwa maamuzi sahihi kwa wakati sahihi ama unaona ni maamuzi ambayo yameminya upande mmoja?
Hapana, si wakati sahihi. Wameminya upande mmoja, kwa sababu uwanja wa Taifa ni uwanja wa Tanzania wote.
Kwa vipi?
Huwezi kusema kwamba ufungie uwanja wa Taifa kwa ajili ya timu za Yanga na Simba zisicheze. Na maana okay, tutacheza timu gani sasa pale zaidi ya Simba na Yanga? Tuangalie timu kama JKT Ruvu kucheza pale na Africa Lion, ule uwanja utaingiza kiasi gani cha pesa?
Kwa hiyo wewe unaangalia maslahi.
Tunaangalia maslahi yao, ndio maana TFF walipiga faini Simba kwa sababu kuangalia maslahi yao ya viti.
Unafikiri sasa maamuzi gani ambayo yangechukuliwa pale?
Maamuzi ya kushuhudia ya kibinadamu, kwa sababu hata Simba Yanga alipoteza na Mazembe, viti vilivunjwa, mageti yalivunjwa na watu walilipa, na mpira usiku zimeendelea.
Tulikuwa mtaani huku tunazungumza na wadau wa soka kinaga ubaga kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara, lakini tulikuwa tumejikita kwenye mchezo ambao umefanyika wiki iliyopita, mchezo kati ya Simba Sports Club na Young African. Mambo mengi yametokea, serikali sasa imeufungia uwanja wa Taifa, wadau wamezungumza. Mimi ni Frank Charles Gibebe na kurejesha kwake Clifford Mario Ndimbo akiwa na wachambuzi studio.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua.
Yes! Bado
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Huko ni mtaani. Frank Charles Gibebe alikuwa anazungumza na mashabiki ambao alikutana nao huko mtaani. Lakini kitu kikubwa hasa hivi vitu vyote ambavyo vinatokea, mara uwanja Simba na Yanga hawatatumia tena, watu wamevunja viti na nini, inawezekana mechi yenyewe ikawa ni chanzo cha kusababisha hivi vyote.
Of course kila ni mechi, ni mpira wenyewe ndio umesababisha hii hali. Watu wana mapenzi yao, kwenda kwenye club zao wanazozipenda, ni kama dini hizi klabu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndicho kilichotokea kutokana na hii. To me naweza kusema kuna matatizo mengi yametokea. Kutoka kuna tatizo la mwamuzi ametajwa sana. Of course kwangu mimi pia mwamuzi hakufanya vizuri, alikuwa na pressure kubwa, lakini pia pressure haitoki karibu tu, pressure inatoka mbali sana. Ni sisi viongozi wa tunawafuata hawa waamuzi. Ukishawafuata ni ukweli tunawafuata, hiyo ni dhahiri shahiri. Tunawafuata, tunawaambia bana tusaidie. Ukimpa chochote viongozi na club moja inamfuata, naambia bana tusaidie tukichukua hichi. Klabu nyingine inakuwa inasema bana sisi hatuna hicho ulichopewa, Utakuwa umepewa kitu kikubwa, isipokuwa chukua hichi tutengenezee fair. So tayari kuna contradiction. Nafikiri unanielewa vizuri. Me I know before kwa sababu I've been there, najua matatizo yaliyoko hapo.
Naona kuna vitu viwili. Kwanza kuna hilo swala la viwango kweli vya waamuzi. Ni kweli kwamba viwango vya waamuzi wetu hatuwaandai vya kutosha. Yaani hatufanyi maandalizi ya kuandaa waamuzi wetu kukidhi matakwa, na ndio sababu hatuna waamuzi ambao wanacheza mechi kubwa hata kwenye mataifa, kwenye finali za mataifa ya Afrika au hata kwenye World Cup whatever. Na nilikuwa naongea na mwamuzi mmoja alikuwa amepitia kwenye website moja ya marefari, kumbe sisi hata marefari wa Komoro wanatuzidi kwa viwango vya referees. Kwa hiyo hilo linaweza kuthibitika kutokana na hilo. Mimi sina shida na hilo. Ni kweli kwamba waamuzi wengi hatuwaandai, na ndio sababu unaweza kuona mwamuzi anaanza leo kuchezesha ligi la daraja la nne, lakini baada ya mwaka mmoja unamwona anachezesha ligi kuu ya Vodacom, kitu ambacho huko miaka ya nyuma hakikuwepo.
Lakini inawezekana chama cha waamuzi pia hakishirikishwi Frat.
Hilo ni swali moja. Lakini la pili, inawezekana pia kuna chama cha waamuzi, hata chama chenyewe pia bado hakiko strong. Kwa hiyo na hata arrangement zenyewe za zile causes na hata zile kozi ambazo wanafanya waamuzi huwa zinatakiwa ziwe continuous, kwa sababu ukizungumzia swala la waamuzi ni moja kati ya kazi ngumu kuliko kazi nyingine zote, kuliko hata kazi za uchezaji.
Kama unatumia kamati, chama kinakuwa.
Kazi ya kutoa maamuzi ndani ya sekunde 2 na kugawa haki. Unajua watu wengine wanakaa nje wanapata nafasi ya kuweza kuangalia mara mbili, lakini mwamuzi inatokea tukio anatakiwa aamue hapo hapo ndani ya sekunde 2.
Asante sana kwa sababu umechagua Kabumbu Show kuweza kuendelea kuitazama. Lakini kwa sasa hebu tukamwangalie mgeni wetu wa wiki hii, yeye anasema nini?
So sisi suala la kwanza ambayo inatoka na ambayo tujiuliza sisi wenyewe kama tunazungumza ligi ya Vodacom, ligi yetu is the top now, sio ligi kama zamani. Sasa hivi wanatumia watu gharama nyingi sana, hela nyingi sana. Kwa hivyo waamuzi natakiwa aandaliwe. Kama mwamuzi hawajaandaliwa vizuri, hawezi kuchezesha vizuri. Actually Sanya iliyotokea ingekuwa he lost experience, yani ilikuwa hana experience ya kutosha. Na mwamuzi ambayo anapewa Simba na Yanga before, kabla sisi tunachezesha, mwamuzi ambayo anachezesha Simba na Yanga lazima awe mwamuzi ambayo imeendelewa kupita kiasi. To me, ninavyoona mimi mwenyewe macho yangu na nimerudia rudia television, ilikuwa wazi kabisa amechukua mpira mkononi, kaweka mbele yake sehemu nzuri kabisa, then amefunga rahisi kabisa. Alikuwa goli lile goli la mkono, sio kwamba amegonga mkono. So the moment you extend your hand, wakati ambayo umetoa mkono yako, umetoa nafasi yake ya kawaida, unakwenda nafasi ya pili ambayo sio nafasi yake wa kukaa mkono, definitely kama mpira inaguza hata, that's handball. Lakini huyu mchezaji is excellent player, he funga very nice goal. Ni goli, he score a goal, lakini sio goli halali because kabla hajafunga ile goli amecheza, amefanya infringement, ameiguza mpira mkononi, amebeba mkononi mpira la wazi. Sasa maajabu ingine, mimi nimemuomba mwenyekiti wa TF, wa Referees Committee na katibu yake, nimemwambia jamani, waamuzi tunayo wazuri, lakini wengi sana tunakosa experience na elimu na tafsiri ya sheria ya mpira. Mimi nipeni nafasi, mimi nafundisha, sitaki hela, sitaki position, nafasi sitaki. Mwenyekiti baki mwenyekiti yako, mimi sina haja ya mwenyekiti yako. Mimi napenda Tanzania, mimi napenda mpira, mimi najua thamani ya waamuzi. I went everywhere in the world. I know sifa ya waamuzi. Nataka mimi waamuzi mwenzangu waende na wao pale. Experience yetu sisi, mimi na walimu wenzangu, tumfundishe hao watu watafika mbali. Lakini wamenijibu, give us time, tutakumwambia. I said hii hahitaji time. Mimi sitaki madaraka yako wewe katibu, wamekuchaguliwa na TFF, bi katibu yako. Nilikwenda pale nimemwambia tuna weak, tuna nafasi ya udhaifu kabisa ajili ya offside. Nataka ni tafsiri tu, nimfundishe offside law. Jamani, nipeni dakika 15 tu, mimi nakuja. Nimekwenda National Stadium really. When it reached law number 11, mtu aliyekuwa atafsiri amesema atafsiri sharia nyingine hii, wacha mimi niendelee na yeye. What I'm sorry to say this to Umma, what he was doing was there, he was explaining from English to Swahili. Wakati tunataka tumfundishe what is ethnic, yani natakiwa nini, yani suala la offside. I have got a small experience. I want to give this experience to my colleagues, to my Tanzanian colleagues. Na wao waende kuchezesha World Cup. Leo wanapata hela nyingi sana waamuzi ambayo wana beji ya FIFA, lakini wanakwenda na kwenda nani mwenye kujua elimu. Sisi hatuna uwezo.
Lakini tuna madhamini. Wadhamini wetu natakiwa umwambie maslahi ya referee is like this. Wao wanaomba 200,000, iko vilabu wanatoa milioni 2 ajili ya referee. Referee anafanya kazi ya milioni 2 au anafanya kazi ya 150,000? We have to look maslahi ya referee mzuri sana. Lazima tupewe at least, mimi nimesema apewe $500 US every match. Mwamuzi anafanya hesabu, akipata match tano anayo ngapi? 2.5 million. Mwaka mzima yeye na watoto wake watakula vizuri. Anaweza kuchukua rushwa. Na ile goli iliyofunga Madaraka Selemani, nilikuwa mimi ile match ile mpira imetoka banda wa huko. He was like this, standing like this, and goal iko pale. Ball imekuja hapa, Madaraka he turned the ball like this. Mpira he took here. His hand was where? Where was his hand? His hand was here. He did like this. He put the ball like this. He took here. His hand is a proper hand or not proper hand? It's proper hand. Proper. Because normally when he needs someone strong, anatumia like this. But hajanyanyua mkono juu. Mpira imepata hapa. When mpira inakuja hivi, inakuja hivi, ameguza hivi tu. Hivi tu. Mimi nilicheza mpira. Ameguza hivi, mpira imedondoka pale. Wakati mpira imedondoka pale, he scored excellent goal. Mimi as a referee siwezi ile goli kukataa. Mungu tamwambia nini ile goli nikikataa? Mchezo yote kama mtu hana matokeo mkononi, hana pressure. Lakini endapo referee anayo matokeo mkononi, kashamwambiwa wewe lazima timu ya shangazi leo ashinde. Referee kweli anachanganyikiwa.
Omar Abdulkadiri, mwamuzi wa muda mrefu, mwamuzi mkongwe, amezungumza vitu vingi sana ambavyo ama kwa hakika siwezi kuongeza kitu wala siwezi kupunguza, lakini bila shaka umeweza kumwelewa nini ambacho ameweza kukizungumza. Basi nikushukuru kwa sababu umeweza kuungana na sisi, na sasa tunafika tamati ya Kabumbu Show. Asante sana Alimaye Tembele na Ibrahim Masud Maestro. Asanteni pia ambao mko nyuma ya kamera ambao mnafanikisha kila kitu. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Unaweza kunipata pia katika mitandao ya kijamii, ni check katika Instagram Clifford Mario Ndimbo. Tunaweza pia tukasema pamoja upande huo. Asante kwa Vodacom pia.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu unajua mimi napenda mafuta. Zito.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda, nitoke chichi.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa mbele hapa uzile sababu zimefunguka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige huu mpaa na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji.
Hmm?
Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Nilianzia mpira nikiwa katika mkoa wa Morogoro ambapo nilikuwa nacheza timu za mchangani ambayo ilikuwa inaitwa moja Mayuku. Timu hiyo ikaja ikaonekana na kituo kimoja cha Moyusi ambao aliweza kuniona mwalimu mmoja marehemu anaitwa Yaya Berlin. Baada ya hapo nikaweza kufanikiwa kujiunga na sekondari ya Makongo. Baada ya Kipingu kuniona nikawa nimejiunga sekondari ya Makongo. Ndio nadhani hapo ndo rasmi soka yangu ilipoanzia. Baada ya kutoka hapo naweza kufanikiwa kujiunga na Yanga B. Nenda kucheza soka Lindi kule timu moja inaitwa Miundombinu, ambayo nilitoa nahisi nilitoa kama daraja la pili, daraja la tatu, sijui daraja la tatu, la pili mpaka la kwanza. Nikafanikiwa Simba B kuniona. Ndio hapo nikawa nimejiunga na Simba B, nikawa kipindi hicho chote kutoka Simba B pale nikapandishwa Simba kubwa. Baada ya kutoka Simba nilijiunga na Polisi Morogoro ambayo kwa bahati mbaya iliweza kushuka daraja. Lakini baada ya hapo nikaweza kujiunga na Toto Africa. Na msimu huu ndo nipo Kagera Sugar. Basi changamoto kubwa zaidi yani majeruhi. Yalikuwa yanarudisha sana nyuma. Nakuwa najipangilia labda nifanye kitu kikubwa zaidi, labda najikuta Mungu ndo anaipanga. Nakuta napata majeruhi.
Ambao nashindwa kuepuka ni kufiwa na mama.
Okay.
Kwa sababu ndio alikuwa nguzo yangu ya maisha yani. Yaani kila siku nafurahi pale ninapopata ubingwa katika timu yoyote nitakapokuwepo.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.